Hii hapa ni DTV Zone Online Channel. Usiache kubonyeza alama kengele kwa lengo la kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu zote za kimichezo, lakini pia kwa taarifa nyingi za kiburudani. Sasa taarifa ambayo nimekuletea tena kwa siku hii ya leo ni taarifa ambayo inamhusisha Diamond Platnumz ambaye ameweka ujumbe mzito kwenye ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story yake, na ameigawa katika part 1 lakini pia katika part 2. Nikianza na part 1, kutokana na kile ambacho amekiandika, ameandika kwamba nimeamua maisha kukaa kimya hata panapokuwa na uongo kwa kiasi gani unaenezwa dhidi yangu, hivyo naombeni niacheni nibaki kwenye mstari huu, msinichokoe, kaeka alama za mshangao. Lakini pia akaendelea kwa kuandika kwamba kwenye hii tasnia sidhani kama kuna mwanamuziki alinisaidia, wanatasnia mmoja mmoja huzidi mimi, kuanzia kwenye ukaribu mpaka wasio na ukaribu, kuanzia kwenye maisha binafsi hadi kazi. Wanaomba msaada kwa siri na wasaidia, wakifika kwenye hadhara wanatakaga kuonekana wao wako against na mimi ili kuwafurahisha maadui zangu, then naambulia kulipwa kutengenezewa chuki, unafiki, uongo na kila namna, ili hali mimi ndio nawasaidia wao. Hiyo ilikuwa ni part 1. Lakini pia kwenye upande wa part 2 ameandika kwa kuwa Mwenyezi Mungu kanijalia busara na muaga vyote kuviacha tu na kuwapa nyie ushindi ili muonekane nyie ndio wema, nyie ndio mna roho nzuri, mimi ndio mbaya, nina roho mbaya na wafitini na mabaya yote. Kaeka tena alama za mshangao. Lakini pia kaendelea kwa kuandika kwamba vyote hivyo nimeamua kuvipokea na kuamua kudeal tu na maisha yangu. Sasa ombi langu, jitahidini walau kuheshimu kukaa kimya kwangu, maana ninapoelekea nitaongea vitu ambavyo hamtopenda jamii, lakini pia watu wenu wavifahamu. Huo ni ujumbe ambao ameuandika Diamond Platnumz kupitia Insta story yake kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia huu tu ni mwendelezo, kwa sababu ni mengi ambayo yameongelewa, kwa sababu siku za hivi karibuni Baba Levo kuna ujumbe ambao naye pia alishare kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba Mbosso ameandikiwa takriban asilimia 90 kupitia wimbo wake wa Pambo, ameandikiwa na Simba la Masimba Dangote, na mzungumzia Diamond Platnumz. Mbosso akaja kwenye media na kukanusha kwamba hajaandikiwa kwa chochote, na kama anataka kufafanua lakini pia kuweka wazi kile ambacho kilichopo, basi Diamond Platnumz aweke wazi pia. Baada ya hayo kuzungumza na kutoa taarifa kwa hadhara kwamba kama anawasaidia lakini pia hamumpi heshima yake kutokana na kile ambacho amewasaidia, basi heshimuni kile ambacho anakifanya. Kaamua kukaa kimya na ukaona ni njia sahihi ya yeye kuepukana na maneno ya kila siku, kuepukana na maneno ya watu hivyo na usobane. Sasa kitu cha msingi cha kufanya, hii hapa ni DTV Zone Online Channel. Usiache kubonyeza alama kengele kwa lengo la kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu zote za kimichezo, lakini pia kwa taarifa nyingi za kiburudani. Sasa.